Naomba msimame kila mmoja tukaribishe mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pigeni makofi mazuri anapoingia. Karibu sana Pastor. Amen.
Amen. Tupigeni our chairman makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuna watu mdomo ni kama imewekwa super glue. Hawezi fungua kinywa hata msifu Bwana Mungu wake. Na amekupa uzima. Ah, yeah, yeah, yeah. Oh, what a wonderful God we have. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bado umefunga hiyo mdomo wewe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Wow. And this God is wonderful. So salimie jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya mchana. Mwambie welcome. Yes. Amen, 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 amen. Si naomba ukapate kiti chako. Naomba tu ukapate kiti chako. Mimi nina kaushuhuda kidogo. Let me, kabla sijaruka kwa neno, nishuhudie kwamba jana nilipatana na mzee akanipigia simu, mzee fulani tu hapo, sitaki kujua ni mzee mgani, lakini ni mzee alinipigia simu, na huyu mzee he was begging for bread. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee he is blind and cannot see. He's old, hana nguvu. Na akanipigia simu and was begging for bread. Ananiambia nina masiku mimi sijakula na nataka unitumie kitu tu nikule. And I had every reason to believe, kumwamini kabisa ni kweli kuna kitu alikuwa anapitia. So nikasikia moyoni mwangu nimehuzunika sana, na nikasikia kitu na imagine in the morning nikiamuka asubuhi, kuna neno Mungu alinifunulia. Ilikuwa it was in the book of Isaiah chapter 46. Mungu alikuwa akiniminister kwa hiyo word, na hiyo word ilifanya mpaka nikalia. Hiyo neno ilifanya nikalia asubuhi because iliniminister ndani yangu, ikawa ina minister ndani yangu. Na hili neno liliponijia, wakati huyu mtu mzee aliponipigia, nikajua kwamba ni Mungu alikuwa akiniandaa kwa sababu ya huyu mzee. So neno hili lilikuwa even to your old age I am he. Hiyo ni chapter 45, 40, yeah, 46 verse 4. Ati even to your old age I am he, and even to gray hairs I will carry you. I have made and I will bear. Even I will carry and will deliver you. Bwana asifiwe. So wakati huyu mzee alinipigia na after kumalizana na yeye nikakumbuka hiyo word Mungu alinipatia asubuhi. Nikawa nikijiuliza, surely mzee kama huyu ako na watoto, najua ako na watoto, lakini watoto wake hawamsaidii. Hawamsaidii. Anapigia watoto wake wamtumie kitu, wanamwambia hawana kitu. Do you know that can happen? And it happens. Na wakati watoto wanapigiwa simu na wazazi wao, wazazi wao wanawa beg bread. Now it is begging because your parent is not supposed to call you akwambia anasikia njaa. It is not supposed to be happen like that. So anawapigia anawaambia hawana kitu. Ana resort kunipigia mimi juu ananijua. Ananiambia mpaka watoto wangu wameniambia hawana kitu. Well, hii neno ikanizungumzia asubuhi. Nikajua kwa nini Mungu alikuwa akiniambia kwamba katika uzee wako ukicheza wewe ukicheza na Mungu, ukikosa kumtumikia Mungu katika ujana wako, maana in Ecclesiastes chapter 12 anatuambia serve the Lord your God in your youth and in the time of trouble he shall remember you. Huyu mzee amesahaulika na watoto wake. He is now begging bread.
Saa hii unapata mkate, unapata mavazi, unapata kila kitu. Hata katika uzee wako habadiliki, ni yeye yule yule.
Amen.
He is the same God. Ule anakuprovide saa hii. Saa hii unasikia uko na nguvu. Ehe. Katika uzee wako huyo Mungu atakuwa na wewe bado, atakuwa ndio yeye bado. Anasema nitakubeba. Mtu anabebwa na Mungu namna hii. Na Daudi anasemaje? Nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ametengwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. It is possible. Wewe mtu ambaye umeokoka, ukikosa kumtumikia Mungu vile ipasavyo, watoto wako kuomba mikate barabarani na wewe kutengwa na Mungu. Huyu mzee niliona ametengwa na haoni, kwa hivyo hawezi na kutafuta. Ashakuwa blind, pressure ilimtandika akapotea macho. And I'm telling you this is a true story. Hey. Na hakuna kitu mbaya kama Mungu amekutenga. Mungu akikutenga, akikuonyesha mgongo namna hii. Hey. Mimi nilihuzunika, wacha nikwambie. This word ministered to me. Yenyewe sikuwa na pesa, lakini I had to go somewhere nitafute hiyo pesa nimtumie. Nimwambie mzee, nimekuonea huruma, na wacha tuombe, na tukaomba na yeye. Because yeye maisha yake, labda maisha yake aliishi kwa ulevi na kukosa kumtumikia Mungu, na ile mambo tulikuwa tunaambiwa hapa asubuhi na mchungaji kwamba you shall be disinherited, utatolewa katika ufalme wewe. Ai, watu tusabini Mungu na mioyo yetu yote na nguvu zetu zote na mawazo yetu yote na vile vitu vyote tulivyo navyo. Rieme ametoka kuambia hapa saa hii, mimi kwangu huwezi sema huendi kanisani. Hauwezi. Kama ni siku ya Sabato, ni siku ya Sabato, tunaenda. Ukiwa mgonjwa, as long as you are under my roof.
Amen.
As long as you are under my roof, lazima Sabato tutimize. Mimi ni Mwisraeli bwana. Mimi ni Mwisraeli. Lazima utaenda. So, wacheni tuache hiyo. Bwana ni mwaminifu. Na Mungu atakutenga. Mungu atakuachanisha wewe. Wewe ambaye unamwamini, Mungu atakutenga katika uzee wako. Unajua katika uzee Bwana, huyu shosho huyu shosho sasa hana nguvu ya kwenda kulima, ya kwenda kwa mjengo na kutafuta nini na kutafuta nini. Kuna siku alikuwa mrembo, muulize, atakwambia. Kuna siku vijana walikuwa namna gani? Kuna siku, muulize. Kuna siku alikuwa anakaa namna hii watu, mavijana wakimwangalia hivyo wanammezea mate, wanasema huyu ni wangu. Sai, sai, sai. But kwa sababu ya yule Mungu mkuu, Mungu mkuu bado anamsustain, na ndio mnamuona mpaka katika nyumba ya Bwana. Na huyu hata waitengwa, Mungu hata waikubali atengwe, huyu ni wake. Atatembea na yeye siku zote za maisha yake. Si ndio? Mungu hawezi kuachanisha mtu wake, hawezi, lakini muache Mungu. Mungu naye anakuacha katika uzee wako. Because sasa unajiona uko mrembo, Wewe ni mzito, unaweza. Hey, miaka inasonga. Si tuliambiwa hapa kwamba wale walipanishiwa, kupanishiwa na Mungu. Na Mungu akisema akienda kukupanish na aondoke, presence yake kuondokee, you will suffer my friend. Unaombanga inakosa, maombi inakosa kuenda. Wana wa Israeli walipomkosea Mungu, walijaribu tena kumrudia Mungu. Mungu akakataa. Akamwambia hii punishment lazima mupitie. Tunaambiwa mizoga yao ilikuwa inaanguka huko jangwani, mizoga, watu wanaanguka tu, kuanguka, kuanguka for 40 years. Walikuwa wanalipia siku moja. Siku moja yeye Mungu aliwapatia favor waingie wakaone ile nchi wanaenda kupatiwa. Na wakakosa kusadiki. Siku moja walikuwa wanalipa na mwaka moja. Si ndivyo tumeambiwa? Si mimi, ni maandiko inasema namna hiyo. This same same God has not changed. Maandiko inasema he is the same yesterday, today and forever. He is the same same God. From last week, Spirit ya Mungu imekuwa ikininenea na ikiniongoza nifundishe about taking dominion. Because dominion was the primary objective That God created man so that man can take dominion. So man can take dominion. So that you can be trusted. So that you can be a steward of God's wealth. Ukuwe steward wa utukufu wa Mungu. Achana na huyu, huyu ni bishop. Huyu ni bishop mkubwa huyu. This is a bishop. Huyu jina yake anaitwa Gideon. Huyu alishindania, alikuwa muoga lakini akarudi akakuwa jasiri, akaitwa jasiri. Wachani tuhubiri na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. So in Genesis chapter 1:26, maandiko yanasema, then God said, let us make man in our own image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea. Nachukua microphone. Haya. Si atafutiwe mic yake basi tuhubiri na yeye. Amen. Sema amen. Sema amen. So akasema Mungu akasema wacha tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu ili akachukue mamlaka. Mungu alitaka mtu ambaye, Mungu mtu ambaye atakuwa trusted na vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akuwe caretaker ya utajiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ana utajiri mwingi sana. Anasema 1,000 cattle in the hills belong to me. Ha! Hizo ni mabuffalo, ni mabuffalo. Hizo ndio cattle zake. Wacha hizi ng'ombe zenu za hapa mtaani. Buffalo ndio zake, ndio ng'ombe, ndio anasema 1,000 cattle in a hill belong to me. Hapa Umoja Dhiri tukichinjiwa buffalo ngapi inatutosha? Mbili tu ama tatu. Kila mtu anaenda home na kanusu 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 na tunashiba. Bwana Yesu asifiwe. Na hii utajiri yote Mungu alituaminia sisi. Akasema wacha wakatake dominion. So Mungu siku ya leo, and I thank God to launch Taking Dominion Fellowship on Wednesday, and it was powerful. Ilikuwa ya nguvu. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Unampigia wale washirika walijitoza mahali hapa. Tulikuwa na wamama wa nguvu. Tulikuwa na vijana wa nguvu. Kwanza walitetemesha mbingu. Hawa vijana walitetemesha mbingu. Mpaka mimi nilikuwa ni kama Umoja 3 yote ina kwaka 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 kwaka. Kulikuwa na vumbi. Hawa vijana waliakisha moto hapa. Pastor Kamau na Steve, brother Steve waliakisha moto hapa. It was powerful. We saw the hand of God. Na hatutawacha, haturudi nyuma. Hiyo fellowship ya taking dominion, we are taking dominion. For real, we are taking dominion. In every field. Maana anasema in every field we must take dominion. Field yoyote ile, we shall take dominion. In Jesus name. Hiyo ndio kitu mimi moyo wangu Mungu amekuwa akijaza na hiyo message ya dominion kila wakati. Hata nilifungua wakati, kuna wakati musoma zile nini verse ujileta tu, ikaniletea mambo ya dominion tu peke yake. Nikajua kwamba Mungu anataka niongelelee dominion. So chapter 121 verse 26 ya Genesis inatupatia assurance kwamba Mungu alitaka to take nini? To take nini? Dominion. Dominion ni kusema ni kuchukua control, taking control. Ha! Taking control. Yes, taking control. My God. And I want to turudie hiyo chapter 13 verse 29 to verse 30. Numbers 13, 29 to 30. The Amalekites dwell in the land of the south. The Hittites, the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountains. And the Canaanites dwell in the sea and along the banks of the Jordan. Verse 30. Then Caleb quietened the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it.
Sote nirudie hiyo tena. Caleb quietened the people. Caleb akanyamazisha watu. Wacha nikwambie na Kiswahili mzuri. Caleb akanyamazisha watu, akanyamazisha kirindi. Akawaambia before Moses, na akasema let us go at once. Hakuna kungoja kesho. Hakuna kungoja kesho. Tuendeni saa hii tukamiliki hiyo nchi. Kumbuka Caleb alikuwa one of the 12 walienda kuspy ile land ya Canaan. Na wakarudi wakasifu hiyo nchi, wakasema hiyo nchi tumeona ni nchi yenye rutuba, ina utajiri mwingi, ni nchi nzuri na imetupendeza. Lakini wakaweka lakini, ile lakini watu wengi sisi wakati tunaweka hapa, Wakristo, watu wa imani, watu wanafaa kutembea na imani, wakaweka lakini. The 10 wakaweka lakini, wakaanza kusema vile huko kuna majitu, huko hiyo nchi inameza watu wake. Wakaanza kusema vile sisi tulikuwa tunakaa huko kama grasshoppers. Hawa watu ni wakubwa, sisi tunakaa kama grasshopper mbele zao. Hawa watu wako na nguvu. Hawa watu wametengeneza miji mikubwa. Jeshi yao ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuongea mambo kama hayo. Lakini Caleb, mmoja wale 12, akajitenga. There is a time comes that you separate yourself kutoka na watu wengine. Unajiseparate, watu hauendi nao pamoja, unatoka. Unajitenga na wao. Akajiseparate akawaambia watu, nyamazeni nyinyi, nyamazeni. Nyamazeni. Akawaambia tuemkeni saa hii tuende, si kesho, saa hii tuende tukamiliki hiyo nchi, maana tunauweza, tuna nguvu na uweza, we can do it. And I was like, it is up to you, it is up to us to silence those negative voices ambazo zinaamuka katika maisha yetu. Wakati unataka kwenda kufanya jambo, sauti inainuka na kuambia ati wacha. It is time kusilence hizo sauti. Hata watu wengine wanakudiscourage, wanakuambia ati huwezi. Nataka tuko in the spirit. People of God, I want you to be in the spirit, because when we are in the spirit, you will get what I'm trying to say. Today, it will be a very different life, in a different day in your life. Today, this day is a game changer in your life. Unisikize vizuri. Maisha yako itabadilika siku ya leo. Maana nataka nihubiri mahubiri haya mpaka tuingie kwa maombi. Tuingie kwa maombi. Na maombi hata kama itachukua dakika mingi, because najua kuna watu hawapendi kuomba. Kuna watu miongoni mwenu hawapendi kuomba. But ninataka ushike hii. Uombe siku ya leo because your life will change forever. Today. Si kesho, today. Mimi nakwambia kama Caleb. Today. You know, hii spirit Caleb alikuwa nayo, hii spirit. Hey, si hata inarudi chapter 14. He is of a different spirit. You need to be of a different spirit kumanuva kwa hii dunia. Na kama hautakuwa mtu wa spirit tofauti, utaremain mahali ulipo, mtu wa Mungu. Na si tafadhali. Utaremain mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema namna hii. Nilikuwa nasema namna hii kwamba kuwa sensitive kwa Roho Mtakatifu, because kuna mambo unapitia kwa life yako. Kuna mambo ambayo yamekuchallenge in your life. Na you need to be of a different spirit. You know, kujisaidia wewe ndio usaidike wewe, eh? Hakuna mtu mwingine atakusaidia, ni wewe mwenyewe unajisaidia, eh? Na kusaidika kwako is getting another version of yourself. You get another version of yourself. Hapo ndio utasaidika. Mtu ako na spirit nyingine ya utofauti. Na maandiko yanasema man, and the righteous shall live by faith. The righteous shall live by faith. Si kwa matendo.
Sio kwa kazi, si kwa bidii. Hey, si kwa bidii, ni kwa imani. So it is up to us to silence negative voices that speak in our lives. Negative voices ambazo zinazungumza kinyume na maisha yetu. Maandiko inasema the blood of Jesus. There is a blood that speaketh better things in our lives. The blood of Jesus. It is speaketh better things in our lives than the blood of Abel. Kuna damu ambayo inazungumza mambo mazuri katika maisha yetu. Hallelujah. Haizungumzi negative, inazungumza positive about your life. The blood of Jesus. Madeni ulilipiwa. Kila kitu ulilipiwa. Your life has to change. From today henceforth, jua ukweli. Maandiko yanasema you shall know the truth and the truth shall set you free. Watu wengi wamekaa katika vifungo, wamekaa katika jela ya kimawazo, eh? Kwa sababu hawajaijua ukweli. When you know the truth, the truth shall set you free. Na maandiko yanasema nilimuona, na hiki kitu murudianga sana, ati nilimuona mfanyikazi ama the slave riding on a horse and the son of the king ama the prince anatembea kwa miguu. Maandiko yanasema watu wa imani ndogo, watu wa nini? Watu wa nini kanisa? Watu wa imani ndogo wanakulaga maboga maboga, na watu wa imani kubwa wanakula nyama. Maandiko yanasema namna hiyo, si mimi nimesema, ni maandiko yanasema watu wa imani kubwa
Makofi. Kula steak.
wanakulaga nyama, lakini watu wa imani ndogo wanakulaga maboga maboga.
Makabichi.
Vitu zungumza negative about your family, about your business, about your ministry, about your marriage, because kuna vitu zinazungumza kinyume na jamii yako na biashara yako. You need to silence these negative voices, and it is you. Hakuna mtu anakuja kukunyamazishia, ni wewe. Nimekwambia you get another version of you. Ni wewe lakini version nyingine, version ambayo iko na imani. Kama Caleb. Caleb alikuwa anasema no, hakuna, ni saa hii. Ananyamazisha kelele na anamwambia nyinyi nyamazeni. Watu wa Mungu, we need to change. We need to change. Mambo ikiongelewa mbaya kuhusu business yako unasema no, I shall prosper in the city and in the country. Hii biashara yangu nitanawiri hapa, hapa na hata kwingine nitafungua. Si maandiko nasema namna hiyo? I shall prosper here in the city and in the countries. Na ushago, unasema hapa hii biashara inafaulu na ninafungua branch nyingine. That's what you speak. Wanaongea kuhusu familia yenu. Unasema our family will be united. It will be united. Maana maandiko nasema where there is unity, I shall command blessings. Unasema familia yetu ita unite. Hata kama imegawanyika ita unite. Mungu aliunganisha wana wa Israeli, aliwaahidi mahali pote katika pembe zote za ulimwengu mtakuwa, nitawaleta pamoja. Kwa nini asilete familia yenu pamoja? Bwana asifiwe. Kwa nini asilete? Hizi ni maombi tunafanyanga practical. Si Mama Riemi amemwambia jana aliitwa meeting ya family. Mahali kwa sema nimetengwa. Wanasema walinitenga hawa, but they called her. Na wakaunite na akaongea moyo wake. Bwana apewe sifa. Hata nyinyi familia yenu mnaona ni kama mmetengana namna hii, Mungu anaweza kaileta pamoja if you pray, because there are negative voices ambao wanazungumza kinyume na familia zenu katika jina la Yesu. Ati wanaongea kuhusu ndoa yako. Unasema my marriage will stand. It will stand. Na unashika na hiyo neno, my marriage will stand. We are given dominion to take control. You take control even of your marriage. Si watu wengine wanachukua control ya marriage yako. Hallelujah. Na relationship. Watu wale wanachumbiwa.
Wale unachumbiwa ama uko na relationship ingine ya hata ni ya kibiashara na kinini. Mungu, unaomba Mungu, unasema hii relationship ita materialize, it will be fruitful. Itazaa matunda hii relationship. Si relationship barren. Unajua kuna relationship zingine ni barren. Relationship haina nini? Haina matunda. Inazaa mapooza, inazaa tu mapooza. Mapooza yani ni tu relationship haiendi mahali. Una declare this relationship, it will be productive in Jesus' name. My children. Ha. Negative, kuna negativity inaongea kuhusu watoto wako. Hata nikwambie usifikirie. Hey, hey. Kuna sauti zinanena kuhusu watoto wako. Unasema, ha, my children will be great. Hey, they will be great in the land. Maandiko nasema hivyo. My children will be great in the land. They will be the head and not the tail. In the name of Jesus. Mahali popote wale watoto wako wako wanatawala. They control. Najua ukweli kuweke huru. In the name of Jesus. Caleb said, let us go at once. Sikungoja. That is spirit. Mungu anatafuta watu wako namna hiyo. This is a sign of great faith. Power. Confidence. Yani kujiamini. Confidence ni kujiamini. Watu wanajiamini. Mimi kama Mungu nimejiamini, mimi sikudanganyi. Mimi huwa nimejiamini. Sema, niko niteketie na Ngai wakwa. Aha. Mimi unga ninajua. Mimi ninajua. Mimi ninajua nikienda mahali na Mungu wangu anataka niende hapo, milango itafunguka. Ipende isipende. Hey. You great gates, you great gates. Hey, fungukieni mfalme apite. Na zinafunguka. Na tunaamini. Bwana apewe sifa. And resilience. You have to have resilience. Resilience ni ujasiri. Hizi ndio sign nani alionyesha mbele za Mungu? Caleb. Na Mungu akasema, haa, this is of a different spirit. Hawa wengine wasipoingia Canaan, huyu anaingia. Kuna hizi vitu, hizi quality kuwa nazo, imani kubwa, kujiamini, ujasiri, Zitafanya uingie mahali. Zitafanya. Amini Mungu wako. Amini Mungu wako. Amini Mungu alikuumba. Maana ni Mungu amekuwazia mambo mazuri. Ni Mungu ako na plan mzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sometimes mimi sitaki kucheza na mambo ya Mungu. Because kama jana ni leo ni jana ya jana. Jana nimefikiria kuhusu huyo mzee sana. Nikafikiria, nikasema mai Mungu wangu mimi siwahi kubali nifike mahali kama huyo mzee amefika. Mahali pa kuomba mkate. Not me, oh, not me. Na sitawaipigia Riemeni mwambie nasikia njaa huyo ama Fei. Sitawahi wapigia simu. Siwezi. Niwaambie ati sita Mungu wangu atakubali nifike hiyo point. Never. Not my God. Not the God that I serve. Hii nafika hiyo point. Ati nipigie watoto wangu nawaambia nasikia njaa, minyoo inaleta shida. Never, not me. Not me. Wakitaka watanitumia, wapate baraka. Because katika kunitumia kwao, wakinitumia tu hivi, hata bila mimi kuwaombea, wanapokea baraka. Ni up to them kutafuta baraka kwangu. Si mimi ni wabeg. Na wabegia baraka. Wao wenyewe wajiambie na mzae na madhe mahali wako sahi wanahitaji. Wananikujia na bonge la shopping na wabariki. Wanaenda wanaongezeka because hiyo ndio baraka, watapokea hizo baraka. Na wewe uko hapa wewe, wacha nikuambie wewe uko hapa. Usingojee mpaka mzazi wako akupigie simu ndio umsaidie. Don't do that. Don't. Share the little you have na yeye. Usiseme ati mzazi wangu alikulaga life yake. Usiseme vitu kama hizo. Usiseme. Na hata kama hako nazo, mumpatie kidogo ile uko nayo. Share. Share. Na utaona ukibarikiwa. Unajua mtu amebarikiwa, acha nikwambie, hata kama hana pesa anakaanga amebarikiwa.
Mtu mbarikiwa hata akiwa na pesa kidogo kwake ni mingi. Pesa kidogo kwake huwa ni mingi bado. Lakini mtu hajabarikiwa hata pesa mingi yako nazo ni bure. Hawazimsaidii, hananga raha. Wow. Faith. Faith. Faith is the key to this story. Caleb alionyesha a great faith to his God. Because alienda akajionea majitu. Si walienda kuona majitu? Hakubaki nyuma, alijionea majitu. Na akaona na watu ni watu wa miraba, ni watu wa miraba sita. Ni miraba sita. Na wako na mabicep, hizi mabicep na nini na hizi, Na mikuki yao ni kama ile ya Goliath alikuwa anabeba. Goliath ilikuwa semekana alikuwa anabeba mkuki yake ilikuwa kama beam. Beam unajua nini nini? Beam ni ile mbao inapita kwa nyumba hivi. Kwa manyumba, hii beam kimbao kile kikubwa. Hii hiyo ndio ilikuwa mkuki ya Goliath. So alipata watu kama hao. Lakini ukirudi kusoma hapo story mbele, walikuwa wanasema hawa itakuwa chakula yetu. Mungu anataka watu kuna faith kama hiyo. Wewe unafikiria kwenda kuanza mahali biashara. Usiangalie. You know, when God was sending these sons of Israel wende wakaspy hiyo land, alikuwa anajua hiyo land iko occupied. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ile unaenda kuanzisha, mtu wa Mungu. Unajua kuna watu wameanzisha, kuna watu wako na biashara kama hiyo. Wako. Bwana asifiwe. Chochote unaenda kufikiria kufanya, kuna watu already washatangulia. Wako. Bwana Yesu asifiwe. But God's plan is wewe uende ukadominate. Uende pale, uende ufanye nini? Udominate. Na Hebrews chapter 11, chapter 6, chapter 11 verse 1 to 6 inasema, but without faith it is impossible to please who? To please God. Hey. Kama without faith it is impossible to please God, then wewe kama huna faith unamchukiza Mungu. Watu wa Mungu, are you getting me?
Yes.
If you don't have faith, you are displeasing God. You are not pleasing God. Anasema, for he who comes to God must be a believer that God rewards those who seek him diligently. Wale ambao wanaamini, wanamwamini Mungu. Maandiko yanasema yeye huwalipa. Lazima uamini kwamba unalipwa. Wewe ambaye siku ya leo uko hapa, amini kwamba siku ya leo hautatoka bure. Kuna malipo. Kuna malipo katika kuingia nyumba ya Bwana na kusikia neno la Mungu, maana hili neno lina uzima. Hili neno ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanamseek diligently, they will be paid. And may nioge James chapter 2. Yes, James chapter 2. Na ni verse 17. Ati faith itself without deeds is dead. Faith, imani bila matendo imekufa. Lazima ukisikia hili neno, enda uli practice. Enda uli practice. Kuna watu walitoka hapa na msisimuko, wamesikia neno, neno limewabariki, limewajenga, na wakaenda wakakata. Hawakufanyisha hilo kazi, neno kazi. Enda ufanyishe neno kazi. Bwana anasema he wants you to dominate. You dominate in that field ambao uko. Mungu atakudominate. Is it ni biashara? Is it ni kuajiriwa umeajiriwa? Anataka udominate hiyo area. Mahali unaishi udominate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gai. Mungu alipromise wana wa Israeli nchi already ilikuwa na watu. Kumaanisha wewe hata wewe mahali unaenda kufanya, mahali kile unaenda kufanya, iwe ni biashara gani unaenda kufanya, kuna watu wanafanya hiyo biashara. But promise ya Mungu kwako wewe siku ya leo ni kwamba wewe utaenda utake control ya kila kitu. You know, unajua Mimi I wish niwape ile spirit mimi ninakuanga nayo. Mimi ninakuwa na spirit nyingine, wacha tu. Hata mama anajua. Mimi ninaendanga mahali na wacha tu niseme tu ni ile kumwamini Mungu. Watu wanakunotice, wapende wasipende. They notice you. Wapende wasipende. Because nina carry presence ya Mungu na mimi. Mungu yuko na mimi. Bwana apewe sifa. Mimi nikiangalia historia yangu mimi hucheka. Wakati mmoja watoto wangu wameingia shule. Wameingia secondary school. School fees sijui nini nini zimeleta shida, lakini siku ile niliapia hivi wakanichagua chairman. Nikachaguliwa chairman wa shule secondary school, nikachaguliwa chairman. Na hapo story ya school fees kwanza ikakanyangiwa kidogo. Watoto wangu hawawezi fukuzwa. Utafukuza mtoto wa chairman? Hawezi fukuza watoto wa chairman. So mimi nilikuwa nikilipa pesa ikipatikana, watoto wangu wakasoma miaka yote 4 ra. Because you have God in you. When you have God in you, you take control. Mahali unaingia una take control. Because uko na ujasiri. Mungu amekubariki na ujasiri. Mungu amekubariki na imani. Kwanza imani, great faith kama ya Caleb, ya kusema tuende tu saa hii. Saa hii si kesho, saa hii. It is not our Father's will. Si mapenzi ya Mungu wewe. Ukuwe mdogo kwa ile field uko. Si mapenzi ya Mungu. Mungu mapenzi yake ni kuambia siku ya leo, Mungu anataka ukuwe mkubwa. Anataka ukuwe mkubwa. Hello? Nisikie. Mungu anataka ukuwe mkubwa. Hata kwa hii ministry anataka ukuwe mkubwa. Wacha kujizuilia wewe. Don't limit God. God wants you to be great. Hata ukikuja ukuwe mkubwa wangu mimi, who am I? Nitakuzuilia? I cannot. I cannot. Kama uko unasikia kuna kitu inakusukuma ndani yako ufanyie kazi Mungu, mfanyie Mungu kazi. Mungu ataangalia hiyo uaminifu yako. Mungu atakureward kupitia kwa hiyo uaminifu wako. Kwa hiyo relationship, he wants you to dominate with favor. Kwa hiyo relationship, unajua kuna relationship ingine haunanga mtu ananga say. Kuna relationship unaingianga unakuwa hauna say. We, nakutangazia siku ya leo. Kwa hiyo relationship uko wewe, ukuwe na say, na favor, ukuwe na control, ukuwe kuna kitu unasema watu wanasikia pia wao. Si ukaange tu wewe kusikizanga tu, kusikizanga unafuatanga watu kama nini. Kwa hiyo relationship wewe ukuwe pia wewe na say in the name of Jesus. Kwa hiyo marriage Mungu anataka kwa hiyo marriage uko ndani ya hiyo marriage, pia ukuwe na say na favor. Ati even your partner mkiongea na yeye mnaongea kama mnakubaliana. Acha mimi na my wife. My wife anga na favor kwangu. Bwana asifiwe. Tukikaa chini si wanga tunapiga story. Unajua kuna manyumba watu wapigangi story, acha nikwambie. Bwana na bibi hawananga story. Ni akiweka chakula kule, ameenda kwa kitanda kulala. Hawananga story. Si upiga story. Naambia mama, unakumbuka siku ile nilikuwa nakupeleka reggae. Unakumbuka hiyo time? Nilikuwa nakupeleka reggae alafu ndo anaanza kunipiga makofi tena. Naambia, sijui siku nataka uharibike. Tunapiga hizo story. Naambia unakumbuka siku ile nilikuwa na disco matanga, unakumbuka? Unakumbuka? Siku ya disco matanga vile? Ananiambia, na siku ile ulikuwa unajua kudance kweli. Siku ile, ananiambia siku ile ulikuwa unaenda namna hii. Namwambia unakumbuka? Na nakumbuka, na mwingine nakukumbusha. Unakumbuka siku nyingine tulishikwa na mapolisi tukaingizwa ndani ya gari. Tulikuwa mimi, wewe na nani na Chalo. Na nani mwingine? Na Rei, tukiwa wanne. Mimi, Chalo, Rei na yeye. Tukashikwa tukiwa toka tu matanga bado. Hizo matanga za usiku hizo. Tukashikwa tukawekwa kwa Land Rover ndani. Tunapiga hizo story na yeye, anambia, unakumbuka ndio ulitutetea? Imagine alitutetea. Alikuwa na kibali huyu, akatutetea tukatolewa. Gari ikasimamishwa. Sema hapa, kuna watu si hawana makosa hawa. Wacha waachiliwe yeye peke yake. Na sasa hiyo nimeachilia kanyongi, kabangi kwa gari ndani. Tunapiga hizo story na yeye. Yaani marriage mnaisup. Marriage mko na control. Yeye ananiambia story zake. Ananiambia unakumbuka ile siku, namwambia kumbe ndio ulifanyanga hivyo.
Na tunaendelea na tunasonga. Life no, yaani unakuwa na control kwa marriage yako. Unaisuku ndio naona Mungu anampenda. Nampenda kwa sababu ananijua mimi ninamjua. Si open up. Kwa marriage, yani marriage Mungu yuko ndani. Kuna kuwa na favor. Wewe unakuwa na favor na huyu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Muulize kama mimi nakula kama yuko. Sikulangi, chakula inanga taste. Kama iko chakula inanga muulize, simuulize atakwambia. Mpaka akue lazima nikule. Na yeye pia yeye hawezi kula kama mimi yuko. Tuko hivyo. Tuko hivyo. Marriage, yani marriage iko na kibali ya Mungu. Marriage zingine bibi anachaguaga nyama zote kwa mchele, kwa stew. Mzee akikuja ni waru tupu, anasikia tu na hii supu inaonja nyama. Na anaogopa kuuliza, juu akiuliza ni vita. Unakuwa marriage jamaa, unaangalia unamuuliza, ukiwekwa nyama unamuuliza na wewe umekula nyama kweli? Juu unaona ni kama yote. Ulibai kwa nyama ya pesa ngapi? Because ya, yani ni marriage iko na favor ya God. Take control of that marriage. We dada, kuna wadada wengine manze, bana. Ati mzee akiingia tu namna hivi amemwekea chakula hapo na ameondoka. Ameenda. Ameenda kukaa kwa bedroom. Hawataki kuona na huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu, take control. We are taking dominion. Take dominion in that marriage. Hiyo marriage isikae ya kuboeka. Hii marriage ikikaa kuboeka ndio watu wanaachana. Ndio watu wanatengana. Unaweza kuona ni kama ulikosea. Na hukukosea, huo ndio mtu wako. Huo ndio Mungu alikubariki na yeye. Bwana asifiwe. Ni vile wewe haujui kui. Unajua Wakamba sisi kitambo nilikuwa sikia Wakamba wakisema kitunguu no mukangile. Na ndio hiyo ni kusema nini? Kitunguu no mukangile. Ati kitunguu ni vile umeikaranga. Kuna kitunguu kwa jirani inakaranganga unasikia inanuka. Na ni ile tu ile unanunuanga tu pale. Lakini ukisikia unasema, na hiyo imenuka. Karanga yako pia wewe. Karanga hiyo marriage. Watu wakiangalia wasema na kweli hiyo marriage iko sawa. Bwana apewe sifa. That family, God wants you to dominate because of his agenda. Kwa hiyo family Mungu anataka utake control. Wachana sio za watu wengine. Mungu anataka utake control kwa hiyo familia yenu because ya agenda yake juu ya hiyo family. Labda wewe ndio Joseph wa hiyo family. Wewe ndio Joseph. Na hutakosa kuchukiwa, utachukiwa mpaka kwa hiyo familia. Lakini take control. Take dominion in that family. Bwana Yesu asifiwe. Mandugu, unakumbuka mandugu za Joseph vile walimuuliza wewe unafikiria hata sisi utatutawala? Na ni agenda ya Mungu watawaliwe. Kama Mungu anataka utawale hiyo familia, wewe haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, kama Mungu anasema ni wewe utatawala kwa hiyo familia, utatawala. Utatawala. Ukiuliza nani yule hustler, alikuwa anatuambia anaitwa hustler. Hustler kule alitoka, wewe hebu angalia kule ule hustler alitoka. Ndio kuja sasa tukalie. Wewe jiangalie. Kama angejijua, mnaona ile confidence anakuwa nayo? Sema hawa asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Mungu anataka mtu anajizaza namna hiyo. Asubuhi na mapema. Caleb alikuwa anasema asubuhi na mapema tuende huko. God want people like those. God hataki watu wa kucoin, watu wa kusema tu ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Mungu hataki hao. Mungu anataka watu wanatoka. Kwa familia you take dominion. Mkikaa kwa meeting unaongea sauti yako isikike. Usikike. Na watu na wakiangalia wanasema na huyu aka na kaka na kanisa kanisa tutawala, lakini ni agenda ya Mungu. Na agenda ya Mungu lazima isimame. Joseph walimkamata wakamsema wacha tumuue. Hawakumuua. Walimkamata wakasema huyu tufanye nini? Tumuue. But because God alikuwa na agenda, huyu anakuja kudominate. He had dominate. Na hakuogopa, alikuwa akiwaambia kila siku niliota. Wanasikia vibaya. Anawaambia niliota tena.
Usijaribu kusilensiwa. Kwa familia yenu usikubali kusilensiwa. Hata kama wengine wamesoma, wewe hujasoma. Hata kama uko naendesha na magari, hata kama uko na pesa inatosha namna gani, usikubali kunyamazishwa. Labda wewe ndio Mungu, wewe ndio agenda ile Mungu anataka kutumia. Wewe ndio uko kwa agenda ya Mungu, si hao. Maybe it is you. God want to use you in a major way. Ujitokezea kama Mr. Hustler. Utokea kama Mr. Hustler, lakini ukikaa umenyamaza, hawa watu wenyu tu watakuzima tu. Utazimwa. But take dominion. Tutajuaje kesho ni utakuwa gavana wetu? Tutajuaje? If hapa uongozi hapa kanisani hauwezi simama kwa uongozi ya kanisani, wewe udominate kwa ile area huko. Ai, watu wa Mungu. Unajua kwa kanisa, kanisa unga ni shule, kanisa ni hospitali na kanisa ni home.
Kweli. Amen. Kweli.
Hii setup ni kanisa, ni shule bado. Hapa we will learn leadership here. You come to learn leadership here. You know me, I learned leadership kwa kanisa. Kuwa chairman. Mimi nililania hapa kwa kanisa. Nililania kwa kanisa kuwa chairman. Nikajua kupanga vitu, napanganga namna hii, napanganga vitu namna hii. And then nikajipata nimeingia kwa maofisi sasa, maofisi za nimeanza kumanage. Nimeanza kuwa chairman, nakalisha meetings. Ha? Usinyamaze hata hapa kwa kanisani, usinyamaze. Take dominion. Si mtu aseme I'm taking dominion.
Dominion.
Sema ukimaanisha I'm taking dominion.
I'm taking dominion.
Yes, and you take dominion in every field of your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Taking dominion even of your finances. You have control of your finances. Kuna watu hawananga control hata ya finances zako. Nimekwambia ku take control ni kumanage, ni kuwa trusted. Mungu anataka utake dominion. Dominion even finances. Maandiko yanasema yule ambaye haezi aminika na kidogo, ni nani atamwamini na mingi? Ukiaminika na hii pesa kidogo, ukiweza kuidominate, kukete control ati mpaka 10% yako unatoa na unatoa mpaka sadaka yako, ukiweza kumanage tu hivyo, Mungu atakuentrust na nyingi. Mungu ana utajiri mwingi. Hey, watu wa Mungu, Mungu utajiri ako nayo. Tunataka watu ambao wana take control of their finances. Control, si finances zina kucontrol. Finances, unajua finances zina control namna gani? Unatoa, unaangalia, unasema, sasa acha tu nifanye practically. Sasa unaangalia hapa, si niko na ngiri ngapi? Niko na ngiri mbili na so saba. Sasa naanza kupiga mahesabu. Sasa hii pesa yote, Nikitoa kwa kazi ya Mungu ngiri mbili, nibaki na so saba, watu wangu watakula nini? Nitafanya nini? Unajua these are the sasa hii ni pesa ina kucontrol. But mtu ambaye akontroliwi na Mungu, akontroliwi na pesa, ni conviction ya Roho Mtakatifu ndio muongoza. Roho Mtakatifu anamwambia na hapa ni kuna shida hapa. Take control ya hapo. And you take control ya hapo. Si pesa, si pesa. Hii pesa tutaitafuta na tuiache hapa hapa. Hapa hapa, hapa hapa.
Kweli.
Maandiko yanasema haya ya ya. Itakuwa ni ngumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na si mimi nimesema. Wewe useme ni mimi nimesema. Ni maandiko yanasema itakuwa ngumu kwa tajiri kuingia kwa ufalme wa mbinguni.
Oh, Mungu.
Utatajiri. Na inakuwa ni rahisi kuangamia. Kuingia kwa tundu la sindano. Si ni maandiko yanasema namna hiyo? Sio mimi. So utajiri hii ya pesa hii chungana nayo. Inaweza kwa sababu usiingie katika ufalme wa mbinguni. Waacha pesa ikutumikie, siwe utumikie pesa. Nisikie vizuri. Na ndiposa maandiko yanasema ni nani, kuna mahali maandiko yanasema namna hii kwamba ni Matthew, in the book of Matthew, yes. You cannot serve two masters.
Yeah.
God and money. You cannot serve two masters. God and money. Why not Satan? Kwa nini haisemi Satani? Kumaanisha pesa ndiyo shetani.
Ndio hiyo.
Acha nikufichulie siri. Shetani kwa hii dunia alikuja akaingia kwa pesa. So usiwache pesa. Usitumikie pesa.
Wacha pesa ikutumikie. Halo? Wacha pesa ikuserve. Ndio. Panga pesa yako vizuri, panga pesa yako vizuri na hekima, uombe Mungu akupatie hekima ya kupanga pesa yako, lakini usikubali pesa ikucontrol. Pesa ikucontrol wewe, maisha yako inaendanga namna hiyo. Si mtu aseme amen. Amen. Finance zako, ukitake control ya finances zako, utaona ziki increase. They will increase. Your finances will increase. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Finances, when you take control of it, ukitake dominion ya pesa, Mungu atakuwa. Mimi kuna wakati simu wanaambia, mimi by the way, wacha niwaambie ukweli, ukweli tu, ukweli, ukweli. Na Keti yuko hapa. Keti ni mshahidi. Mungu kataa pesa, mwambie. Si ni kweli? Mungu kataa. Mimi kuna pesa miti yangu nasema siendi, sitaki hiyo pesa. Money look for me. I don't go after money. Money come for me. Hata nikuambie tu kweli. Ukikaa ukijielewa wewe ni nani? Ukikaa ukijielewa wewe ni nani? Pesa huwa inakutafuta. Mimi pesa unitafuta. Na sitakagi mingi juu ninaogopa. Ukipata mingi tena sana utaenda katika ufalme wa mbinguni. Nataka Mungu anipatie ile kiasi naweza regulate. Na Daudi akasema, aki Mungu, usinipatie utajiri mingi ifanye nikusahau. Taking control of your finances, taking dominion, dominating that field of finances. Hiyo ni mingi itafanya watu wasione ufalme wa mbinguni. Hiyo. Tafadhali watu wa Mungu, na munisikie vizuri. Take dominion. Take dominion of your finances. Finances zako zisicontrol. Usiangalie pesa zako. Unajua ule kama ule mama wa Zarephath, ule mama wa Zarephath, yule that widow, the widow of Zarephath, yule uko ni sijui Second Kings chapter 17. Yule mjane kama angeangalia kale kaunga ako nako na tumafuta na aseme hii tu ndio tuko nayo peke yake. Hatuwezi kupatia mtumishi wa Mungu, hatutakupatia. Mwisho wake angekufa na wengine vile walikuwa nakufa. Na huo mji, si ati haukuwa, maandiko yanasema kwamba kwa huo mji si ati ni yeye peke yake alikuwa mjane, kulikuwa na wajane wengi sana, lakini Mungu alichagua huyo. Let me tell you, my brother and my sister. Let me tell you, and listen to me carefully. Listen to me carefully. Kuna hiki kitu Mungu amekubariki nayo, lakini kila wakati huwa kinakuzuilia usione favor ya Mungu, usione kibali cha Mungu. Hiyo kitu, do away with it. Do away with it. Hiyo habit wachana nayo, inaweza zuilia usione favor ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu wewe ushafanya kila kitu, umeomba, umefanya, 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 umetoa mpaka sadaka zako kwa Mungu, umefanya nini, lakini kuna kitu moja umebakisha, kitu moja tu umebakisha tu hivi, baraka za Mungu ziweze kukutafuta, baraka ziweze kukufuata. Na kuna mwimbaji akaimba, baraka zinanifuata, baraka zinanifuata. Hai.
Nimebarikiwa asubuhi, nimebarikiwa na jioni.
Baraka zinanifuata. You need to be blessed, bana. It is the will of your God. It is the will of your Father for you to be blessed, not to live in a curse. I started by telling you about an old man who was begging for bread. Huh? Aki tusituombe Mungu sana kanisa. Tuombe Mungu sana. Tusiwahi jipata kwa position kama hiyo. Position na tunajipata wewe umezeeka, kai na kuzeeka. Hey. Uzeeke alafu manze hauna kitu. Hauna kitu. Uzeeke na hauna kitu. Mimi nimekuambia mimi hata nikikuja kuzeeka tukiwa na mke my wife namna hii. Juu tutazeeka tu ndio miaka ila kuzeeka ni lazima. Ule ajuza ni example mzuri sana ule. Kuna siku alikuwa manyanga ule. But sai she needs somebody wa kusimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu, maandiko yanasema hatakuacha, atakuwa na wewe.
Na Daudi anatuambia kwamba nilikuwa kijana, sasa mimi ni mtu mzee, sijawahi muona mwenye haki ameachanishwa, mwenye haki ametengwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Nao kuna vitu zingine. Oh. Haleluya. Kuna vitu zingine watu wa Mungu, we need God, we need God. We need God atusaidie. There are some declarations I want us to make. Nataka tufanye hizi declarations. Declaration ni ku declare, nasema ni kufanya nini? Ni na Kiswahili nasema ni nini? Declaration. Kukiri. Ya, kuna mambo nataka tukakiri siku ya leo. Mambo ambayo itabadilisha maisha yako forever. Forever if you believe. If you believe. Maandiko anatuambia kwamba believers, only believers, only believers ndio wataingia kwa hii hatima. Bwana asifiwe.
Amen.
Job chapter 22 verse 28. Job 22 verse 28. Maandiko yanasema hivi: you will also declare a thing and it will be established for you. You will declare a thing and it will be established for you. Wewe utadeclare, wewe ni kudeclare, utadeclare, utasema tu, utakiri tu kwa kinywa chako. Na maandiko sema utatendewa. Hallelujah. So light will shine on your way. Na mwangaza utaangaza katika njia zako. Nielewe hapa vizuri. Mwangaza utaangaza katika njia zako. Katika njia zako itakuwa ni nuru, hautakuwa na giza. And we know Jesus is the light of the world. So Jesus will be lighting your ways all through. Maishani mwako, katika njia zako, katika uzee wako, Mungu atakuwa akikuangazia. Mungu atakuwa akikumulikia njia. Hautapatana na giza because of the declaration that you are going to make today. Because of this declaration, you will be walking in the light. You will never walk in darkness. Because of the declarations that you are going to make today. In Jesus' name. And Matthew 18, verse 18 to 20. Maandiko nasema hivi: assuredly, assuredly, I say to you, whatever you bind on earth will be bound in heaven. And whatever you loose on earth will loose in heaven. Na ukisikia mahali Biblia inarudia jina assuredly, ama verily, verily, truly, truly, assuredly, hiyo ni hakikisho. Huyu ni kukuinsistia, anakuinsistia. Ni Mungu anajaribu kukusisitizia hili jambo, anakusisitizia, anakwambia chochote mutakifunga hapa duniani, mbinguni kitafungwa, na kile mutakifungua hapa duniani na mbinguni kitafunguli. Verse 19, again, tena anasema na tena. Hey, huyu ni Yesu anasema namna hii, na tena nawaambieni hivi, I say to you that if two of you agree on earth, kama wawili wenu mutakubaliana kitu hapa duniani, concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Nacho chochote mutakubaliana hapa duniani, mutaomba na mkubaliane wawili wenyu, wawili wenyu, sio wengi, wawili wenyu tu peke yake. Hii ni covenant. This is a covenant. And we know our God is a covenant keeping God. Hii covenant, hii ni maneno. Watu wa Mungu, nataka mpay attention. Ninaona kuna watu hawako attention. Please pay attention to this what I'm saying. This is the word of God. It is not my word. It is the word of God. Again, I say to you that, unajua Some declaration ninakufanya hapa siku ya leo. Hizi declaration, they will change your life. They will change your life. You will take dominion in this area that we are going to mention today. You will take dominion. I am telling you. Anasema, verse 19, again I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Verse 20, for where two or three are gathered in my name, I'm in their midst. Ni neno la Mungu linasema hivi kwamba mahali wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, na mimi niko mahali hapo. Yesu yuko mahali hapo. Leo hii Yesu.